Simba waliofanya kazi kuanzia mechi ya kwanza hadi kufika mechi ya 10, kazi hawajamaliza. Kazi wanapaswa kuendelea nayo, mapambano wanapaswa kuendelea nayo kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu msimu huu. Lengo letu la kwanza ni kutengeneza timu, lakini lengo letu la pili liwe ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huu utakuwa ni mwaka wa 4 na hatukubali kumaliza mwaka wa 4 pasina kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuhangaike tunavyoweza, tupambane tunavyoweza, tuchukue ubingwa. Na tayari mpinzani wetu ameshaelekea kibla, kilichobaki ni sisi tu kupitisha bismillah, nyama achukue ubingwa. Wameshaanza kuhangaika, wameshaanza kushikana uchawi, wameshaanza kuhaha, wanataka kuhama katika uwanja wa Azam Complex. Tunasemaje? Watakapohamia kokote tuko nao. Mwaka huu ni bampa tu bampa. Mwaka huu ni ubaya ubwela. Mwaka huu wakitema tunafukia, wakichimba tunafukua, watakachofanya tunafanya, kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakihama Azam Complex, watakapoenda tunao, wakienda Zanzibar tunao, tena huku wakienda ndio kubaya zaidi, kwa sababu mitego yetu yote iko Zanzibar. Wakienda huko tunao. Mwaka huu watachagua wao pakufia, hatutawaacha salama. Wanataka kuhama Azam Complex sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili, wanataka kuhama Azam Complex kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani, wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, tunaposema ubaya ubwela tunamaanisha ubaya ubwela kweli. Mwaka huu ni ubaya ubwela haswa. Wanachofanya tunafanya, walipofunika tunafunika, tunafunika chetu, walikochimba wakafukia tunafunua, tunafunika chetu. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela kweli, na hatutanii na hatusemi haya kuwatisha wala kuwafumbua macho. Tunawaambia mapema kabisa, ni bora wabaki huko huko. Wakithubutu kuhamia geto kwetu, wanakwenda kufa kama demo wa Hussein Machozi. Jana amefanya kikao, bila shaka wanataka kumfukuza Gamondi.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.